بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea darsa yetu kwa kitabu Tauhid, na leo tunaangalia babu shafaa. Huu mlango wa shafaa. Shafaa ni uombezi, nasema. Wa qauli llahi taala, na kauli yake Allah taala aliposema, wa andhir bihi alladhina yakhafuna, na wahofishe kwa hii Qur'ani wale ambao wanaogopa, an yuhsharu ila rabbihim, kwenda kukusanywa kwa Mola wao, wakati laisa lahum min dunihi, atakuwa hawana wa kinyume cha yeye Allah waliyun walii wala shafii wala muombezi. Yani walii anatawalia mambo yao hatakuwepo, wala muombezi hatakuwepo zaidi ya yeye Allah tabaraka wa taala. Wahofishe watu hao wanaoogopewa wivu. Surat Al-An'am aya 51. Pia wa kaulihi taala, na kauli yake Allah taala aliposema, qul lillahi shafaatu jamia, sema ni yake yeye Allah tu peke yake uombezi wote. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuombea isipokuwa idhini yake mwenyewe Allah. Hii Sura Az-Zumar ya 44. Wa kaulihi, na kauli yake Allah aliposema vile vile, wa man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Man dha alladhi, ni nani yule ambaye yashfa'u indahu, atayeombea mbele yake, yani hakuna illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake Allah. Anakusudia kusema kwamba man dha alladhi yashfa'u indahu, hakuna yeyote ataweza kuombea mbele yake Allah illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake Allah tu ndio ataombea. Surat al-Baqara ya 255. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an, na malaika wangapi waliopo juu huko mbinguni, la tughni shafa'atuhum shay'an, haziwezi kutosheleza uombezi wao chochote, kuwatosheleza wale wanaoombea, illa min ba'di an ya'dhana Allahu, isipokuwa baada ya kuidhinisha Allah aombewe, tena liman yasha wa yardha, kwa yule ambaye atakayemtaka aombewe na akamridhia aombewe. Hawezi kuombea isipokuwa idhinishwe na Allah, na hawezi kuombewa isipokuwa Allah idhinishe yule muombee. Kwa hiyo msijidai mwenyewe kama yeye anaweza kuombea tu, ana uwezo kama hao wanaodai kwamba hawa shufaauna inda Allahi, washirikina hawa, kwamba hawa ni waombezi wetu. Sijui nani aliwapa habari kwamba Allah atawapa idhini wale kuwaombea siku ya Kiyama, mpaka wanasema maneno haya. Haya ni maneno ya ukafiri tu. Huwezi kujua wewe nani atakuombea. Sisi uombezi wetu sasa hivi ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini una sababu uwe nazo za kuweza kupata uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza uache ushirikina kabisa, uache ushirikina kabisa, uache kufuata mambo ya bid'a, urudi katika sunna, urudi katika manhaji salaf, salaf saleh, manhaji salafi. Ukirudi ukitulia, ukienda katika walivyokwenda wao, basi unaweza kupata uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Lakini usifikirie kama watu wa makaburini yenu mnaenda kuabudia nyie kama masufi mnakadiria wenzao wanaenda kuabudia makaburi wakadai kwamba wale wanaweza kuwaombea au wale wanaweza kuwasaidia mbele ya Allah. Hilo swala halipo kabisa, huu ni ushirikina mnaofanya, acheni mara moja. Hii sura Najm tulisoma ya hiyo ya 26. Wa kaulihi, na kauli yake Allah aliposema, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin, sema waambie, ud'u alladhina za'amtum, waiteni wale ambao mmedai ni min dunillahi, wasiokuwa Allah, kwamba wao ni waombezi wenu, wakati wao la yamlikuna mithqala dharratin min fi samawati wala fil ardh, hawamiliki hata punje ndogo mbinguni wala ardhini. Vipi wataweza kukusaidieni kinamna gani hao? Hadhihi alayatain as-sabai, aya mbili katika surati Saba ya 22 na 23 hiyo. Qala Abul Abbas, amesema Abul Abbas, nafa Allahu amma siwahu kullu ma yata'allaku bilmushrikun, Allah ameyakataa yote, ameyakanusha yote ambayo yalikuwa sio yeye Allah, kile ambacho wamejiambatanisha nacho washirikina katika kitu hicho. Fanafa an yakuna lighairihi mulkun, amekanusha kuwa asiyekuwa yeye Allah awe na ufalme, au qistun au minhu, au akawa mtu ana uadilifu kuliko yeye, au yakuna aunan lillahi, au akawa yeye ni msaidizi wa Allah. Walam yabqa illa shafaa, Na haikubakia isipokuwa shafaa. Fabayana annaha la tanfa'u illa liman adhina lahu rabbuh, na akabainisha kwamba hakuna itakayomfaa hii uombezi isipokuwa kule ambaye atakayeidhinisha yeye Allah aombee na aombewe, kama qal, kama alivyosema mwenye Allah, wala yashfauna illa liman irtadha, na wala hatuweza kumwombea isipokuwa yule ambaye atakayemridhia Allah aombewe. Suratul Anbiya 28. Fadhadhihi shafaatu amma, basi huu uombezi ni amma, uombezi wa pamoja wa wote, allati yadhunnuha almushrikun, ambao wanadhania washirikina, hiya muntafia yauma alqiyama, kwamba huu utawatosheleza wao siku ya Kiyama, kama nafaha alquran, kama ilivyokanusha hivyo Qurani. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu yati fayasjudu lirabbi, na ametoa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba atakuja atasujudu kwa ajili ya Allah, wa yahmaduhu, na atamhimidia, wala yabda'u bishafaati awalan, wala hatuanza kuombea mwanzo isipokuwa na kusujudi kwa Allah na kuomba kwake yeye na kumsabihi ya Allah tabaraka taala. Thumma yuqalu lahu, kisha ataambiwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, irfa rasaka, nyanyua kichwa chako kutoka katika ile sijida, waqul, nasema, yusma, patasikilizwa, wasal tuta, naomba utapewa, washfa tushfa, na ufanya uombezi utapewa uombezi, utakubalika. Waqala lahu Abu Huraira, na akasema kumwambia yeye Abu Huraira radhiallahu anhu, man, yani akasema Abu Huraira kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man as'adu nnasi bishafaatika, nani aliyokuwa mbora zaidi wa kupata uombezi katika watu, kupata uombezi wako? Qala, akasema man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah, lakini anasema hayo khalisan min qalbihi, safi kabisa katika moyo wake, hakuchanganya na kitu kingine. Sio unasema la ilaha illa Allah huku unasema na mwenye kaburi lile atanisaidia, ataweza kumpa manufaa, una yule fulani na mzimu ule, hapana. Kama unaamini na hivyo bado hujawa khalis hata ukisema wewe. Fatilka, basi hiyo ni shafaatu li ahli al-ikhlas, ni uombezi kwa watu wa ikhlas, waliofanya kwa ikhlas, hawakumshirikisha Allah kabisa, ndio watapata uombezi huu biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Wala takunu liman ashraka billahi, wala hautokuwa uombezi huu kwa yule ambaye alimshirikisha Allah, hatopata uombezi huu. Wa haqiqatuhu anna Allah subhanahu huwa alladhi yatafaddal ala ahli al-ikhlas, na uhakika wake ulivyo Allah yeye subhanahu, yeye ndiyo yatafadhalu ala ahli al-ikhlas, atajifadhalisha Allah kwa watu wa ikhlas, yani atawawezesha wapate shufaa na uombezi, lakini watu wa ikhlas sio washirikina. Washirikina hawezi kuwapa kitu hicho. Fayaghfiru lahum biwasitati duai man adhina lahu an yashfaa, basi atawasamehe wao kwa kupitia dua ya yule ambaye atakayemuidhinisha yeye Allah aombe, afanye yule aombee, liyukrimahu, ili amkirimu, wayanala almaqamu almahmud, na hizi apate sehemu ile mahmud ilikuwa njema yenye kuhimidiwa. Fashafaatu allati nafaha alquran ma kana fiha shirkun, basi uombezi ambao umeikataa umeikanusha Qur'ani ni ule ambao ulikuwa uombezi ndani yake kuna shirki. Walihadha athbata shafaata biidhnihi fi mawadhi'i waqad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, basi na kwa hivyo basi amethibitisha uombezi ya Allah biidhnihi, lakini kwa idhini yake, fi mawadhi'i, katika sehemu nyingi tu. Waqad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annaha la takunu illa li ahli al-ikhlas, na amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba uombezi huo utakuwa isipokuwa kwa watu wa ikhlasi wa tauhidi na wenye kumpokesha Allah. Intaha kalamuhu, amemaliza hapa maneno yake. Basi huu ndio uombezi ambao hata utapatikana khasun kwa watu wa ikhlasi tu, tofauti na amu. Anasema fihi masail, ndani yake kuna mambo mengi tumejifunza. Ya kwanza, tafsirul ayati, tafsiri za aya zilizosoma mwanzo, aya nyingi tumesoma, tumepata kujua tafsiri zake. Athania, ya pili, sifatu shafaatu almanfiya, tumepata kujua sifa ya shafaa ambayo imekanushwa kwamba haipo shafaa kama hiyo. Pia thalitha, la tatu, sifatu shafaatu almuthbita, tumepata sifa kujua sifa ya shafaa ambayo imethibiti kwenye Qur'ani. Arabia, jambo la nne, dhikru shafaati alkubra wa hiya almaqamu almahmud, tumepata kutupatajwa shufaa kubwa, nayo ndo makamu mahmud, sehemu ataopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam mahmud hiyo Ataombea, ni shafaa kubwa hiyo. Khamisa, la tano tujifunza sifatu ma yafaluhu sallallahu alaihi wasallam annahu la yabda'u bishafaa. Tupata kujua sifa ile ambayo atafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba yeye hatoanza kuombea tu, bali atasujudu kwanza, bal yasjud, isipokuwa kwanza atasujudi. Fa idha adhina Allahu lahu shafaa, na atapomuidhinisha Allah yeye kuombea ndipo atapoombea. Asadisa, jambo la sita tulijifunza man as'adu nasi biha, ni nani alokuwa mtukufu zaidi katika watu kwa uombezi. Asabia, la saba tulijifunza annaha la takunu liman ashraka billahi, kwamba haitokuwa uombezi kwa yule ambaye mwenye kumshirikisha Allah. Athamina, la nane na la mwisho, bayanu haqiqatuha, tumebainisha uhakika wa hii shafaa, kwamba shafaa hasa kuna khasu na amun. Khasu inakuwa kwa ahlul ikhlas kama alivyosema Mtume sallam alipomuuliza kwenye hadithi Abu Huraira alipomuuliza Mtume sallam, man as'adu nasu bi shafa'atika yawm alqiyama, nani atakuwa bora zaidi wa kupata uombezi wako siku ya Kiyama? Qala man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, yule ambaye atasema la ilaha illa Allah lakini akiwa khalis, anasema vile khalis ndani ya moyo wake kwamba yupo sahihi na lile, hayupo yeye kwamba anasema lakini moyoni mwake kuna vitu vingine kaviingiza, anataka vimsaidie vile vile. Insha Allah taala, DARSA yetu itaishia hapa. Tukuja kuangalia kauli yake Allah aliposema innaka la tahdi man ahbabta katika mlango utakaofuata biidhnillahi tabaraka taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.